The power has been given unto us.
Kwamba mamlaka tumepewa sisi,
And we must utilize that authority that has been given to us.
na sisi lazima tutumie mamlaka tuliyopewa.
So it's time for us to manufacture, to be able to have the enough resources to take the gospel to the rest of the world.
Ni wakati wetu sisi kuuishwa na kufanya upya, alafu kwenda katika mataifa kupeleka injili hiyo.
I'm excited, and I believe you're also excited about what God has done in your life.
Naamini ya kwamba umefurahia na we pia umefurahia kitu ambacho Mungu amefanya.
But the question will be, what am I taking home?
Na ili tujue nini kila mmoja wetu anakwenda kupeleka nyumbani.
And it's just a matter of charging us. What are we taking home? We have to be practical these few hours that we have right now.
Kwa hiyo tulichokipata hapa, msisitizo ni kwamba lazima tuwe watendaji.
And that's what I'm going to share briefly in a few minutes that have been given. Thank you so much, Apostle, the organizer, Apostle Kapeta.
Na ndio yale ambayo nataka nishirikiane na nyinyi tu kwa muda mchache ambao nimepewa, nikiwa namshukuru pia aliyeandaa mkutano huu, Apostle John Kapeta.
For so many people, people have been preaching about financial breakthrough.
Watu wengi huwa wanahubiri sana upenyo wa kifedha.
And I think the financial breakthrough teaching has always been like not packaged well.
Wakati mwingine haya mafundisho hayapelekwe gisi ipasavyo.
And so that's why we have had those issues happening to us. You know, we go and we don't get there as a church. We don't get the money as a church.
Ndio maana inafikia wakati ambao sisi kama kanisa tunashindwa kupata pesa kama kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
I believe that this is the time for Africa to arise.
Na ninaamini ya kwamba ni wakati wa Afrika kusimama.
I believe we're not just going to arise just in terms of prayer, but in terms of money.
Sisi siamini ya kwamba tutakwenda kusimama tu kwa njia ya maombi. Hapana, tutasimama pia kwa njia ya uchumi.
And in Isaiah chapter 60, the Bible says, and you'd arise.
Katika Isaya 6 Biblia inasema kwamba inuka.
So there's going to be an arising in the realm of the spirit.
Ninajua kwamba tutakwenda kuinuka katika roho.
And the last 2 days I've been concentrating on Isaiah 60 and Isaiah 61 in my devotion.
Na siku hizi nilikuwa za nyuma nilikuwa nasoma sana katika Isaya, kitabu cha Isaya 60.
Let's just go there. Let's just go there briefly.
Acha twende huko kwa kifupi.
60.
Tutasoma kwenye kitabu cha Isaya 60.
And I'll just ask Apostle to read for me just a few verses from the first two verse, 5 verses from Swahili.
Tutasoma yale mstari wa kwanza mpaka ule wa 5 kwa Kiswahili. Ondoka, angaza, kwa kuwa nuru yako imekuja. Afrika.
Arise, Africa. Every year we say, arise, Africa.
Na kila mwaka tunasema inuka Afrika, inuka Afrika.
The glory of God is risen upon you, Africa.
Tunasema utukufu wa Bwana umeinuka juu yako Afrika.
But every year for the last 30 years, Africa is the most poorest country in the world.
Lakini kila miaka tunafanya maombi na Afrika bado inaendelea kuwa nchi au bara la maskini.
Hallelujah.
Haleluya.
And so with all the revival meetings we have been having in our churches,
Na sisi pamoja na mikutano yote ya uamsho ambayo tunayoipata kwenye makanisa yetu,
the church has never seen a financial breakthrough.
na kanisa bado ilikuwa halijaweza kuona upenyo wa kiuchumi.
And I feel the season is now
Na nimeona kwamba huu ndio wakati sasa, kwamba wakati huu sasa
that this time round, it's not about your church being big,
sio kwa sababu kanisa lako tu liwe kubwa,
but God is arising Africa to teach the gospel to the rest of the world.
na Mungu eko anainua Afrika lihubiri injili katika mabaki yote ya ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is time for you to sponsor yourself or you go as a missionary to go to the rest of the world.
Ni wakati umefika ambao wewe unatakiwa uwe mfadhili wa wewe mwenyewe ili upate kufikisha injili kwa ulimwengu.
But you cannot do that unless you have been empowered financially.
Na haya yote hayawezi kuyafanya mpaka utakapopewa nguvu ya kipesa mwenyewe.
Hallelujah. So I've been praying, and all these days I've been praying, when would Africa arise?
Haleluya. Kila wakati au siku za nyuma hizi nilikuwa ninaomba, ninasema Mpaka lini Afrika itasimama?
And I believe this is the season and this is the time.
Lakini ninaamini ya kwamba sasa ndio majira na wakati wa Afrika kusimama.
It's not time to blame yourself.
Sio wakati wa wewe mwenyewe kujilaumu, ni wakati wa kuinuka.
It's time to arise. Because I sense in the spirit God is releasing the last end time financial breakthrough.
Kwa sababu ninaona katika ulimwengu wa kiroho Bwana anakwenda kuinua uinuko wa kipesa katika ulimwengu mkubwa.
And that financial breakthrough will come as a result of us understanding the superstructure of the church.
Na kule ule upenyo wa kiuchumi huo unakuja kupitia taasisi la kimungu ili.
2,000 years ago, the Church of Christ was born in power.
Miaka 2000 iliyopita kanisa lilizaliwa katika nguvu.
The power of the church was born in power, and that power must be demonstrated in the rest of the world.
Kanisa lilizalika katika nguvu, na hiyo nguvu lazima ionekane, idhihirishwe, ionekane katika ulimwengu wa sasa.
And we believe that this is the season for your church, for my church, for your ministry to arise in the name of Jesus.
Na tunaamini ya kwamba sasa ni wakati na majira yako wewe ya kuweza kuinuka na kung'aa katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
You'll never, your God is going to give you the keys of the kingdom,
Bwana anakwenda kukupa funguo za ufalme,
so that whatever you bind on earth shall be bound in heaven.
ili chochote utakachokifunga hapa duniani kifungwe na mbinguni,
Because that's what God has given us today.
kwa sababu yale ndio yale Bwana ametupa leo.
He has given us authority.
Ametupa mamlaka, amekupa na wewe mamlaka
He has given you authority that whatever shall bound in the heavens shall also be bound on earth.
kwamba chochote kitakachofungwa mbinguni kitafungwa hapa duniani.
We are going to call upon the name of the Father.
Tutakwenda kuita kwa jina la Baba, tutaita kwa jina la Baba kwamba wakati huu sasa
We are going to call upon the name of the Father. This time round, your church must arise in the name of Jesus.
kanisa lako lazima liinuke kwa jina la Yesu.
My church must arise.
Kanisa langu lazima liinuke.
Hallelujah.
Haleluya.
The power has been given unto us.
Kwamba mamlaka tumepewa sisi,
And we must utilize that authority that has been given to us.
na sisi lazima tutumie mamlaka tuliyopewa.
You are not a cheap person.
Wewe sio mtu ambaye una gharama.
You are not a local pastor.
Wewe sio mtu wa kawaida.
You are an international pastor.
Wewe ni mchungaji wa kimataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The gospel came to Africa about 150 years ago.
Ninajua kwamba injili imekuja Afrika miaka 150 iliyopita.
Maybe more than that.
Inawezekana ni zaidi ya hapo.
But this time round, the people that brought the gospel to you
Lakini kwa wakati huu watu walioleta injili kwako
have backslidden.
na wao wamerudi nyuma.
Now it's you, the Africans, to go to America, to go to Australia, to go to Japan, and take the gospel of righteousness.
Ni wewe Mwafrika unatakiwa uende sasa Marekani, uende Australia, uende Ujapani na upeleke injili ya haki.
So it's time for us to manufacture, to be able to have the enough resources to take the gospel to the rest of the world.
Ni wakati wetu sisi kuuishwa na kufanya upya, alafu kwenda katika mataifa kupeleka injili hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You can never be able to have control over resources if you're still a dependent nation.
Wewe hauwezi ukawa na udhibiti wa rasilimali, udhibiti wa pesa na vitu kama bado wewe umejifanya kuwa tegemezi.
Hallelujah. So the creation of resources is for the purposes of the advancement of the kingdom of God.
Hallelujah. Kwa hiyo shule au masomo ya kutengeneza rasilimali au kutengeneza pesa ni kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu, kwa sababu ndio kusudi la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So it's not about worshiping, it's not about prayer alone, it's not about all those things, but we must stop begging God. God is not calling us to beg him. You have got the authority in the name of Jesus.
Tusibaki tu katika kuabudu, tusibaki tu katika kuimba na kumsifu, lakini tunatakiwa pia tuache tabia ya kuwa omba omba, kwa sababu Bwana hajatuita ili tupate kuendelea kuwa omba omba.
Most of our prayer meetings have been begging meetings.
Sisi mara nyingi tunafanya mikutano yetu ya kilokole, ile mikutano ya kuwakusanya watu afu mwishoni kuwaomba pesa.
Because we doubt what God has spoken upon us.
Kwa sababu mara nyingi tunakuwa na wasiwasi na yale ambayo Mungu alituambia.
But God has given you the power that whatever shall bound in the heavens,
Lakini Bwana ametupa nguvu kwamba chochote tutakachokifunga hapa duniani, tutakachokifunga hapa kitafungwa hata mbinguni,
whatever shall bound on earth, shall be bound in heaven, including finances,
mpaka uchumi,
including poverty in Africa.
hata kuhusiana na umaskini wa Afrika.
Hallelujah. The Bible says, arise and shine, Africa.
Haleluya! Biblia inasema inuka na ung'ae Afrika,
Arise and shine, Christocrats.
inuka na ung'ae wewe mwana Kristokrasia.
Hallelujah.
Haleluya!
Our confidence and trust is not in a white man,
Imani yetu na matumaini yetu hayamo kwa wazungu,
but it's in God who is in heaven.
lakini iko kwa Mungu ambaye yuko juu.
And that God who is in heaven, if you don't doubt him,
Na ule Mungu ambaye yuko juu, usipokuwa na wasiwasi naye,
he's going to give you that money in the name of Jesus.
yeye atakupa pesa hiyo kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. I was reading recently about a man of God,
Nilikuwa ninasoma sasa hivi kuhusiana na mtumishi wa Mungu
and he went to be with the Lord.
ameenda kukutana na Bwana.
Yeah. Hallelujah.
Amen.
It was one of my mentors, and I hosted him in Uganda. I hosted his son in Uganda, spiritual son,
Mimi nilikuwa mwanaye wa kiroho wa huko Uganda, na yeye alikuwa ndiye aliyekuwa baba yangu wa kiroho.
Dr. Morris Cerullo.
Yeye ni Dr. Morris Cerullo.
He sent his spiritual son to Uganda, and I hosted him
Alimtuma mwanaye wa kiroho kutoka Marekani, alikuja Uganda na mimi nikampokea.
just before he died in 2022.
Na ni kabla Morris Cerullo kufariki mwaka 2020 na 22.
So we're in Western Uganda.
Tulikuwa upande ule wa magharibi ya Uganda,
And he spoke to Uganda on the video because he was in Santiago.
na yeye aliongea na watu wa Uganda kupitia video camera akiwa kule Santiago.
And was blessing the meeting we are with in Western Uganda.
Na yeye akawa anabariki mkutano wetu katika maeneo ya magharibi ya Uganda.
And he's the only man who has traveled Africa more than any person in the world.
Yeye ni mtu maarufu ambaye aliweza kusafiri Afrika kuliko wengi wazungu waliokuja kwa Afrika.
And he said his words, I have not been able to come to Uganda,
Alisema neno hili. Anasema sikuweza kufika Uganda,
but I pray for my son, Mark Maxon,
lakini nataka niombee mwanangu Maxon,
to be a blessing to you, Uganda and Africa.
yeye apate kuwa baraka kwenu ninyi Uganda na Afrika kwa jumla.
I believe that Africa is the continent that is going to take revival in the nations of the world.
Ninaamini ya kwamba Afrika ni bara ambalo litakwenda kuamka katika mataifa yote ya ulimwengu.
He prayed for us, he prayed for the meeting,
Akatuombea na akaombea ule mkutano, na sisi tukaendelea na mkutano huo.
and we continued with the meeting. Hallelujah. He was confirming a prophecy
Haleluya. Yeye alikuja kutimiza
on Africa that has been written for a long time.
unabii wa Afrika ambao ulikuwa umeandikwa kwa muda mrefu.
We must understand what we have been given, that what we have been given is bigger than our churches.
Lazima tuelewe kwamba tulichopewa ni zaidi ya makanisa yetu,
The mandate God has given you is bigger than your local church.
kwamba kazi kuu au agizo kuu ambalo Bwana ametuagiza ni kubwa kuliko makanisa yetu ya mahala,
It's bigger than my local church or my local ministry.
ni kubwa kuliko huduma yangu.
Hallelujah. Because God has called you to be an ambassador in his kingdom.
Haleluya. Bwana amekuita wewe kama balozi kwa ufalme wake hapa,
An ambassador does not do what does not deserve of him of the nation that sent him to be an ambassador in that nation.
kwa sababu balozi kufanya yale ambayo taifa lake lililomtuma kwenye ile taifa ndiyo maagizo anayoyafanya, sio anayokusudia yeye.
When you are an ambassador, you are operating from the orders of the nation that sent you.
Wewe ukiwa ni balozi, kila kitu unachokifanya unakisikiliza kutoka kwenye nchi iliyokutuma.
So if you're a Christocrat, you are a representative of the Father in heaven.
Kwa hiyo wewe kama ni Kristocrat, wewe unamwakilisha Mungu wako wa mbinguni.
You are not operating from your commands, from your local church, or from anybody.
Wewe hauko pale kwa ajili ya kupelekezwa na kanisa la mahala.
An ambassador of Uganda in Tanzania is paid by the Embassy and International Affairs of Uganda.
Na yule balozi wa Uganda hapa Tanzania, yeye anategemea ile nchi iliyomtuma au wizara ya mambo ya nje ya Uganda.
Tanzania does not pay the ambassador of Uganda here. They don't pay him salary.
Serikali ya Tanzania haiwezi kumlipa balozi wa nchi nyingine hapa.
Ambassador in Tanzania of Uganda, his work is to do the will of the nation that sent him.
Na yeye balozi yule kufanya kusudi la yule aliyempeleka huko.
Hallelujah. They don't do their own thing.
Haleluya. Hawafanye vitu vyao wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
They don't accomplish their own things. Whatever they have been given has been given to them by the one who is above.
Wao hawafanye vitu vyao wenyewe, wanafanya yale ambayo walipewa na yule ambaye yuko juu.
Praise the Lord. So the power of God that God has given to the ambassador
Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Bwana, nguvu ambayo Mungu amempatia balozi wake,
has been given by the nation where he comes from.
na nguvu ya balozi kwenye taifa ambako anakwenda kuwakilisha nchi yake, nguvu yake inapewa na nchi yake iliyomtuma pale.
So we have been given, we are ambassadors sent from heaven.
Sisi ni mabalozi, tumetumwa na mbingu,
And we are representing Christ on earth.
na sisi tumwakilisha Kristo hapa duniani.
And since we are representing Christ on earth,
Kwa kuwa sisi tunamwakilisha Kristo duniani,
so we are operating from the rulership of heaven.
na sisi tunatenda kazi kupitia mwongozo na utawala wa mbinguni.
But the people that have been given authority are operating from underneath.
Sasa unakuta wale watu waliopewa mamlaka ya mbingu wanafanya kazi kama watu wa chini, wanatembea kwa magoti.
The prince of the world has taken over, but we are taking over in the name of Jesus.
La, sasa hawa wafalme, wana wa wafalme wa ulimwengu huu wamechukua kila kitu, lakini sisi sasa tunakwenda kuwanyang'anya katika jina la Yesu Kristo.
And I trust that God is going to bless us as we continue.
Na najua kwamba Bwana atakwenda kubariki kadri tuendeleavyo.
Hallelujah. So it's only the superstructure, the church, that has got a command to rule over resources.
Ni mpaka muundo au taasisi la kimungu ambalo ni kanisa ndilo lililopewa mamlaka na nguvu ya kutawala.
So what the Bible says that you arise, we're not going to just arise in our big churches, but we are going to arise in developing wealth for the church in the name of Jesus.
Biblia inaposema inuka, sio tu kuinuka kwa kuwa tuna kanisa kubwa, unainuka katika kanisa kubwa na pia unainuka kiuchumi.
Because the revelation of Christocracy demands
Kwa sababu ufunuo wa Kristokrasia unatuagiza
you having money is not negotiable. It is a must. You must have money in the name of Jesus.
kuweza kumiliki pesa. Hakuna mjadala, hakuna discussion, kwa sababu kumiliki pesa ni lazima kulingana na mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya. Tuanze kujadiliana.
Your church becoming prosperous is not negotiable.
Kanisa lako ili lipate kuendelea, sio kukaa kwanza kujadiliana,
Because that is a guarantee that you are supposed to be rich.
kwa sababu hiyo inakuwa ni dhamana, ni garantii kwako wewe ufikie hapo,
I have given you power and authority.
kwamba nimekupa mamlaka na nguvu,
But it's wisdom that creates the wealth.
kwa sababu ni hekima ya Bwana inayotengeneza utajiri.
And the revelation of Christocracy demands that you are able to have the wisdom to acquire wealth.
Na ufunuo wa Kristokrasi unakuagiza wewe upate kuwa na akili ya kutengeneza hiyo pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are not going to stay as a begging church for a long time.
Sisi hatutakiwe kubaki kwa nafasi yetu ile ya kuomba kila wakati.
Remember the prophets on Africa, arise in your finances. Arise, Africa, in your finances.
Inatakiwa tufikie hatua sasa ya kuinua Afrika yetu kiuchumi sisi.
God has given us the power to locate the resources.
Bwana ametupa nguvu ya kuweza kuelekea mahali palipo uchumi au na utajiri.
Though we are living in a day where there's capital market. In our day, we have a capital, we have the market.
Sasa katika ulimwengu wa sasa tuna mtaji.
We have all the people around us to sell what that we have.
Tuna mtaji wa biashara kwa sababu tumezungukwa na watu katika maeneo tunakoishi, tumezungukwa na watu.
And we are going to arise and make sure we have those things God has given us.
Na lazima na sisi tusimame ili tutumie vitu vile ambavyo Mungu ametupa.
But these are very things that you must put forward and keep in your mind.
Sasa hivi ni vitu vichache ambavyo unatakiwa uvitumie na uvitunze kwenye ufahamu wako.
If you don't have these things I'm going to mention right now,
Kama hauna na hivi vitu ambavyo nitakwenda kuorozesha au kuonyesha hapa kwenye list,
that has been the sickness for Africa.
hiyo ndio ugonjwa mkubwa wa Afrika.
Number one,
Kitu cha kwanza,
credibility.
uaminifu.
The reason why we cannot receive resources is because we're not credible.
Njia mojawapo ambayo hatuwezi tukapokea utajiri kwa sababu sisi hatudhaminiwi.
Nobody can trust you to give you the money.
Hakuna mtu anaweza akakuamini wewe kukupa pesa yake.
Even the members of your church don't trust their pastor.
Hata waumini wa kanisani kwako hawakuamini wewe mchungaji kwamba pesa ikifika mikononi kwako imekwenda kwa mganga.
You have been raising money to put on a roof, but you have never put on for 7 years. You have been eating it.
Wewe umekusanya pesa ya kutengeneza paa la kanisa miaka 7 bado wako wanakusanya pesa, wakikupa wewe unatumia tu.
Those pastors are not here in this conference.
Najua hawa wachungaji hawamo hapa kwenye kongamano hili.
Those ones are not there. They are not here.
Hawa tunaowasema wako nje ya Kristokrasia.
You have been raising money to put on a window in your church, but you have eaten the windows for 7 years.
Wewe umeomba pesa ya kununua madirisha miaka 7, lakini madirisha yote umeyatafuna mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
You see the pastor growing a big stomach, he's eating the tithes of the people and he's eating the windows.
Unaona mchungaji amekuwa mkubwa, tumbo limefikia kule, kumbe anakula madirisha, anakula vitu vya kanisa.
Hallelujah. I was in one church in Kampala when I was still a young person.
Haleluya. Nilikuwa katika kanisa moja kule Kampala wakati nilikuwa bado mdogo.
And my pastor said, we are going to collect money to build our toilet.
Na mchungaji wetu akasema, tunataka tukusanye pesa tujenge machoo yetu.
We had a toilet which was not a water toilet, it was just a simple toilet.
Tulikuwa na machoo yale ambayo hayakuwa ya maji, yalikuwa ni ya kawaida tu.
So we brought a red bucket
Na tulikuwa tumeweka ndoo nyekundu.
and we began putting their money for building a toilet.
Kwa hiyo tukawa wakaweka ndoo, tukaanza kuchangiza pesa ili tujenge yale machoo.
And the pastor never made a mistake because he went and took the money and instead of building the toilet, he built a tarmac road from the university because the church was near a big university in Kampala.
Kwa hiyo sasa alichokifanya yeye hiyo pesa akuila, akachukua pesa badala ya kutengeneza choo, akaenda kutengeneza kuweka lami pale kanisani pale barabara ya kutoka.
He never ate the money, but he just changed the money, the purpose of what the money we gave for.
Yeye akutumia hiyo pesa, akuila yeye. Alichokifanya alibadilisha matumizi ya hiyo pesa, badala ya choo akatengeneza barabara.
So the church is near Makerere University, the best university in Africa, or where? I think in Africa.
Ya university ya chuo cha kanisa liko karibu na chuo kikuu cha Makerere ambacho ni moja ya vyuo vikuu Afrika.
Makerere University. So the church is around there. So they wanted to make a road that because the road was bad, they wanted to connect to the highway of the road so that it's tarmacked well, so that the rich people who come in that church, their cars are not, walking in bad road, a bad road.
Yeye akaona atengeneze barabara kutoka chuo au university ya Makerere mpaka kanisani kwake ili awavutie wale wenye magari wanapokuja magari yao yasipate usumbufu, lakini wafikie kanisa.
But he never came and told us as a church that we have changed our plan. We're not going to build a toilet, we are going to build the road. They just made a decision in the office.
Cha ajabu yeye akutuambia kwamba nimebadilisha mtazamo, nimebadilisha matumizi. Basi tunaona tu mambo yamebadilika na pesa imeshatumiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
That was the end of the red bucket in that church.
Na hiyo siku ndio iliyokuwa mwisho wa ile ndoo nyekundu.
People never gave in those red buckets.
Watu hawakutoa tena pesa yote kwenye yale mandoo mekundu.
What was the problem?
Tatizo lilikuwa nini?
You asked money to build a toilet.
Wewe umeomba pesa ya kujenga choo.
You went in your office and changed the plan and built a road. You never ate the money.
Wewe haukula pesa lakini umekwenda kutengeneza barabara.
But you didn't come back and tell us that you changed the mind.
Hujaja kwetu kutuambia kana kwamba umebadilisha mawazo.
Because we have children who go in the church and they can't squat, they can't sit in that toilet.
Na kwa sababu tunajua kwamba tuna watoto wanakwenda chooni na choo akija akaa kwenye mazingira mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
So credibility, credible, credibility, accountable. Are you accountable, Pastor? Are you committed to accountability?
Wewe mchungaji uko tayari kutoa hesabu?
Are you trustworthy? Can people believe in you?
Je, watu wanaweza wakakuamini wewe?
Are you disciplined?
Wewe uko mtu mwenye nidhamu?
Hallelujah. So this whole thing must be dealt with in the continent of Africa.
Haleluya. Hivi vitu vyote vinatakiwa vifuatwe katika bara letu la Afrika.
Because God, what is at stake is the glory of God.
Unajua nini cha muhimu? Ni utukufu wa Mungu.
The Bible says, arise and shine, for the kingdom of God has come.
Biblia inasema inuka na ung'ae kwa sababu ufalme wa Bwana umekuja.
And the glory of God has been risen upon you, Africa.
Na utukufu wa Bwana umeinuka juu yenu Afrika.
So whose plan should be bigger? Whose glory should be at stake? Who ought to carry a better project? Who should be blamed for your failure?
Nani atakayehukumiwa kwa kushindwa kwako? Nani atakayechukua mpango wa Mungu? Nani atakuhukumu kwa sababu umeshindwa? Nani atakukondane?
Hallelujah.
Haleluya.
The glory of God has been pronounced over you and over me.
Kwa sababu utukufu wa Bwana umetangazwa juu yako na juu yangu na mimi.
And we're going to embrace it and believe in it and trust that God is going to be with us in the name of Jesus.
Na tutakwenda kukumpatia, tutakwenda kusimama nao kwa sababu tumepewa kwa jina la Yesu.
Because the one we serve is greater than the one in the world.
Kwa sababu yule ambaye twamtumikia ni mkuu kuliko yule walimwengu.
And the kingdom we carry is greater than the kingdom in the world.
Kwa sababu ufalme ambaye tunaye ndani mwetu ni mkuu kuliko ule mfalme wa ulimwengu.
Jesus never wasted his time to leave the glory in heaven.
Bwana Yesu hakupoteza muda wake kwa kuacha utukufu wake mbinguni.
He left his glory in heaven to come and manifest the glory on earth.
Aliacha utukufu wake mbinguni ili aje ajidhihirishe ulimwenguni.
And the glory of God will never be ashamed or be negotiated.
Ninasema utukufu wa Bwana hautaibika wala hatutakwenda kujadiliana.
Whether we are sick or we are not sick, the glory of God shall be manifested in your life in the name of Jesus.
Tuwe wazima, tuwe tunaumwa, utukufu wa Bwana lazima uonekane kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Another big lion that we must deal with in Africa is the lion of religion.
Sasa simba mwingine ambaye tunatakiwa tupambane naye ni huyu simba wa udini.
There are four lions that are attacking Africa.
Kuna wasimba wa nne wanaoshambulia Afrika.
And one of the biggest lions is religion.
Mmoja wa wale masimba wakubwa ni udini au udhehebu.
Now we are saying with the move of God and the move of the Holy Spirit, we are going to trust God.
Na sisi tunasema katika msukumo wa Roho Mtakatifu lazima tukamwamini Bwana.
We are going to stop thinking small
Tuache kufikiri vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo.
and begin thinking big and big and big, because our God is bigger than our mind.
Tuanze kufikiria vitu vikubwa vikubwa kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa kuliko tunavyofikiria.
Because God has called us to govern the world.
Come on.
God has called us to govern the world. To govern the world.
Bwana ametuita sisi tupate kutawala ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
And God's vision is bigger than your vision.
Na maono ya Mungu ni makubwa kuliko maono yako wewe.
Your vision is so smaller than what God sees about you.
Na maono yako wewe ni madogo kuliko yale Mungu anaokuona wewe utakiwe kufanya.
And after this meeting, we are trying to expand your vision and enlarge your territory because God wants to bless you.
Baada ya mkutano huu unatakiwa wewe upanue mipaka ya maono ulionayo. Ndio jinsi ambavyo Bwana anataka kuone ukiwa mkuu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
In 1 Chronicles chapter 4 and verse 9.
Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 4, sura ya 4 mstari wa 8.
Is that right? Hallelujah.
Haleluya.
Jabez prayed and said, Lord.
Yabesi aliomba akasema, Bwana.
And you know, Jabez identifies with most of the Africans.
Unajua Yabesi anatutambulisha sisi wa Afrika.
The Bible says the name Jabez was born in pain.
Biblia inasema Yabesi jina lake Linamaanisha mtu aliyezaliwa kwenye machungu.
But he prayed to God and said, Lord, I know that my name is bad.
Aliomba kwa Bwana akasema, Baba, ninajua kwamba jina langu si nzuri.
The Bible says Jabez was more honorable than his brothers.
Biblia inasema kwamba yeye aliheshimika kuliko wazazi, kuliko ndugu zake.
And when people saw him, his brothers were seeing him as a rich man, as a rich woman.
Wakati ndugu zake walimuona, amekuwa sasa ni mtajiri.
But inside him, he knew that he was not breaking through in his life.
Kwa katika moyo wake mwenyewe alijijua akasema, kwa kweli huu upenyo sijazaliwa nao.
And he prayed a prayer and said, Lord, may you expand me.
Ni kwa sababu aliomba maombi akasema, Bwana, panua mipaka yangu.
May you expand my territory, Lord.
Panua mipaka yangu.
I don't want to be the way I was last year.
Sitaki niwe jinsi nilivyokuwa mwaka uliopita.
I don't want my church to be the same way it was this year.
Sitaki kanisa langu likuwe jinsi lilivyokuwa.
So Jabez prayed and said, Lord, may you hear me today.
Yabesi aliomba, Bwana nisikilize leo.
There is a prayer you pray that heaven will answer immediately.
Kuna maombi unaomba na mbingu itajibu moja kwa moja.
When you reach a level where Jabez was,
Utakapofikia hatua ambayo Yabesi
he was having pain in his heart.
alikuwa na maumivu moyoni mwake, akasema nimeteswa sana, nimechoka na hali.
He said, Lord, I'm tired of this circumstance around me. I am tired of this life around me.
Oh, nachoka na maisha ya aina hii.
Lord, my enemies are laughing at me.
Oh, maadui zangu wananichekelea mimi,
My colleagues are laughing at me.
wenzangu wananicheka mimi.
That my ministry is going to fail.
Oh, kana kwamba huduma yangu inakwenda kufa.
That my church is going nowhere.
Tazama kanisa langu aliende popote.
But Lord, I pray tonight,
Leo ninaomba usiku,
the God of Abraham and the God of Abraham, Isaac and Jacob,
Mungu wa Abraham, Isaac na Yakobo,
the one who answers by fire,
Bwana anayejibu kwa moto,
expand my territory in the name of Jesus.
panua mipaka yangu kwa jina la Yesu.
Expand my territory, Lord.
Panua mipaka yangu Bwana.
May you bless me, O Lord, from this year, Lord, 2024, Lord, enlarge our territory.
Oh, nibariki Bwana kuanzia mwaka huu mpaka 2024, panua mipaka yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
And I pray that God will enlarge your territory.
Ninaomba kana kwamba Bwana apanue mipaka yako.
Hallelujah. I want you to stand up and do prophetic action.
Haleluya. Anapenda usimame sasa, tufanye sasa tendo la kinabii jinsi ulivyoelewa hii.
The way you have understood it. Let God enlarge your territory.
Nataka sasa tumwambie Bwana ainue mipaka yako.
I don't know what you are going to do like this. I don't know what you are going to do.
Bwana aende apanue mipaka yako. Sijui utafanya hivi,
I don't know how you can demonstrate enlarge my territory.
sijue namna gani utakavyofanya ili apate kupanua.
But may you demonstrate it to God. May you demonstrate it, Lord.
Ninataka
Enlarge my territory today.
ufanye tendo la kusema Bwana panua mipaka yangu.
Yes, I break loose. I break poverty. I break financial poverty.
Ninakwenda kuvunja umaskini, ninavunja roho iliyoshikilia uchumi wangu.
Hallelujah. There are things that God wants to break right now off your life.
Haleluya. Kuna vitu Bwana anataka kuvivunja sasa kwa maisha yako,
And I feel the anointing of God in this place
na ninasikia uwepo wa Bwana mahali hapa
to break off that poverty off your life.
kuvunja roho ya umaskini kwa maisha yako.
I believe this is your season to arise.
Ninaamini kana kwamba ni wakati na majira yako kuinuka.
I believe this is the hour for you to arise.
Ninaamini ya kwamba ni wakati wa kusimama.
Begin to break the camp, break the camp, break the camp of poverty.
Ninataka uvunje, uvunje, uvunje na pate kuingia kwenye vunja.
Yes, do this, do this, do this, and break, break, break.
Anza kuomba, anza kuomba, vunja. Omba, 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 mwambie Bwana panua, anza kuomba, anza kuomba.
Begin to break and say, Lord, I break. Lord, enlarge my territory, Lord.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, mipaka yangu ipanue, mipaka yangu, mipaka yangu ya biashara ipanue mipaka yangu katika biashara.
Enlarge, enlarge my territory, Lord. Enlarge my church, Lord. Enlarge, enlarge my territory, Lord. I will not be the same today. Hallelujah.
Haleluya.
Many of you are going to be billionaires.
Wengi wenu watakuwa mabilionea.
There are two people here. There are two people here.
Kuna watu wawili hapa.
Next year,
Mwaka ujao
you are going to sponsor this convocation.
mtakwenda kudhamini kongamano hili.
Only two people.
Watu wawili tu.
Only two people.
Watu wawili tu.
God is going to give you money.
Bwana atakwenda kukupa pesa upate kuidhamini kongamano hili.
You will sponsor this convocation. Two people.
Watu wawili.
By November next year.
Mwezi wa 11 mwaka ujao.
We are tired of being beggars in the name of Jesus.
Sisi tumechoka kuwa omba omba katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Malawi should bring 20 people next year.
Malawi lazima watu 20 waje mwakani hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
And these two pastors are going to sponsor them.
Na hawa wachungaji wawili ndio mtawadhamini wale watu wanaokuja kwa uwezo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Once you put in the kingdom of God, there is no any way God will not give you money.
Wewe unapowekeza kwenye ufalme wa Bwana, hakuna mahali pengine ambapo unaweza kupeleka pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I believe that God is judging us at this particular hour.
Ninajua kwamba Bwana yuko na ametuweka mbele ya wakati huu.
And I believe that you will never be the same again.
Ninaamini ya kwamba hautakuwa yule yule tena.
Hallelujah. And I trust that many of you are going to see it by your eyes.
Haleluya. Ninajua kwamba wengi wenu watayaishi na kuyaona kwa macho yenu.
About 6 months ago,
Miezi 6 iliyopita
God told me this thing.
Bwana alisema na mimi jambo hili
He says, I'm raising an end time army.
kwamba ninakwenda kuinua jeshi la wakati wa mwisho.
Joel chapter 2.
Ni Yohana sura ile ya 2.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm releasing an end time army.
Na kwenda kuinua kikundi jeshi la wakati wa mwisho.
And I didn't know what the Lord God was speaking to me.
Na mimi sijui kwa nini Mungu alikuwa anaongea na mimi hivi.
He told me again, my son, I'm releasing an end time army.
Ameniambia tena, mwanangu, ninainua jeshi la nyakati za mwisho.
He spoke it another third time.
Akaongea tena wakati mwingine,
I'm releasing an end time army.
ninakwenda kuachia jeshi la nyakati za mwisho.
And I got now at the third time I began to ask God, what are you talking about?
Mara ya tatu nikamuuliza Bwana, wasema nini?
Hallelujah.
Haleluya.
God is releasing an end time prophetic prayer anointing.
Come on again.
End time prophetic prayer anointing.
Na Bwana anakwenda kuinua upako wa nyakati za mwisho kwenye jeshi lake.
There is an anointing that God is releasing tonight,
Kuna upako ambao Bwana anaenda kuachia jioni ya leo,
which is beyond a believer's spiritual capacity.
ambao uko juu ya waumini na juu ya uwezo wao.
So God is releasing an anointing in the end time we are in now
Na Mungu anakwenda kuachia upako kwa wakati wa mwisho ambao wewe na mimi tuko sasa,
that is beyond the natural understanding of any human capacity.
ambao utakuwa juu ya uelewa wote wa wanadamu wa kawaida.
There is going to be a prayer that has a breakthrough in your life that you have never seen all through your life.
Kutakuwa upako wa maombi ambao utakuingia kwenye maisha yako ambao hujawahi kuishi.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a supernatural release God is releasing to you that you have never seen before.
Kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida ambayo Bwana anakwenda kuiachia ambayo hujawahi kuiishi katika maisha yako.
There is a desperation God is raising in the spirit that the men of God are going to be desperate.
Kuna uvuvio fulani ambao Bwana anakwenda kuuleta kwenye maisha ya watu wa Mungu ambao utakwenda kuonekana.
There is a need, there is an intercession that God is releasing in your life.
Kuna maombi ya komboleza ambayo Bwana anakwenda kuwainua kwenye maisha yako.
And the people will not recognize who you are.
Na watu wale ambao hawajui wewe ni nani,
It's not going to be too long before God answers your prayers.
haitachukua tena muda mrefu kabla ya Bwana kujibu maombi yako.
You have prayed before, and sometimes the prayers have been not answered for a long time.
Ulikuwa unaomba kwa muda mrefu na maombi yako hayakujibiwa kwa muda mrefu.
But you're walking into a realm where you are going to pray and go into intercession, and your prayer shall be answered immediately.
Sasa unatembea katika hali sasa hiyo ambayo Bwana anakwenda kujibu maombi yako na mahitaji yako.
You are entering into a realm where you shall stand in the presence of God and pray, and your prayer shall be answered instantly.
Unakwenda sasa katika ulimwengu ambao Bwana anakwenda kujibu maombi yako kwa hapo hapo.
The Bible says the prayer of a righteous man avails much.
Biblia inasema ya kwamba maombi ya mwenye haki yanafaa sana.
God is releasing an end-time anointing.
Bwana anakwenda kuinua upako wa nyakati za mwisho,
And that anointing is not going to leave you the same.
na ule upako hautakuwa ule ule wa kawaida.
You are going to pray a prayer and It shall be answered in the name of Jesus.
Utaenda kuomba maombi hapo hapo na Mungu anakwenda kujibu.
You have toiled in so much praying and things have not been answered.
Na umekuwa unaomba na kujaribu mara kadha wa kadha na mambo hayakuwa yanajibiwa.
But tonight, God is releasing a supernatural power.
Lakini jioni ya leo Bwana anakwenda kuachia nguvu isiyo kwa kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
Africa has been a victim of circumstances.
Afrika amekuwa ni mwathirika wa matukio.
But I want to pray against the spirit of victims of your life.
Ninakwenda kukemea ile roho ya kuathirika katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
We shall no longer be victimized as Africans.
Hatutaathirika tena sisi na majanga yoyote kama Waafrika.
We shall not be caught in crossfires with the Western world.
Come on again.
We shall not be caught in crossfire.
Sisi hatutapelekeshwa tena na nguvu ya watu kutoka nchi za magharibi.
Hallelujah.
Amen.
There is a bigger strategy God has for you and me.
Kuna mpango mkubwa ambao Bwana ameufanya kwa ajili yako wewe na mimi.
And we're going to get there in the name of Jesus.
Na tunakwenda kuyapokea yote kwa jina la Yesu.
Do not blame yourself for anything that has not happened yet.
Hapana kujihukumu wewe mwenyewe kwa yale ambayo hayajatokea kwako.
God is going to defend you.
Bwana anakwenda kukupigania vita.
God is going to defend your church.
Bwana anakwenda kuitetea kanisa lako.
God is going to defend your ministry.
Bwana anakwenda kutetea huduma yako.
God is going to defend your continent.
Bwana anakwenda kutetea bara letu.
God is going to defend your family.
Bwana anakwenda kutetea familia yetu.
He's going to defend your children.
Anakwenda kutetea watoto wako.
He's going to defend your wife.
Anakwenda kutetea mke wako.
Whatever you're doing, God is going to defend.
Chochote ambacho utakwenda kufanya, Bwana anakwenda kutetea.
Hallelujah.
Haleluya.
He said to me, I'm releasing an end-time financiers.
Anasema ninakwenda kuinua uchumi wakati za mwisho.
End-time financiers.
Uchumi wakati wa mwisho.
These shall be people that are anointed of God,
Haitakuwa juu ya watu ambao wamepakwa na mafuta ya Bwana, watu wenye maombi ya kutosha,
prayerful people, but very rich.
lakini watakuwa ni matajiri.
And these people are going to finance the kingdom.
Na hawa watu watainuka kwa ajili ya kuweza kudhamini kazi ya kifalme.
And he told me, I am raising 7,000 billionaires on the continent of Africa.
Na ananiambia anakwenda kuwainua 7,000 ya mabilionea katika bara la Afrika.
These are women and men that have raised on the continent of Africa.
Na hawa watakuwa na kina mama, wanawake na wanaume ambao Bwana anakwenda kuinua.
7,000. I'm raising 7,000 billionaires on the continent of Africa.
Bwana amesema ninakwenda kuinua watu 7,000 mabilionea, wanawake na wanaume katika bara la Afrika.
These are going to be end-time financiers of my kingdom.
Hawa watu watakuwa ni wadhamini wa kazi ya ufalme.
May you be part of those 7,000 in the name of
Wewe pia uwe mmojawapo miongoni mwa wale watu.
May you be part of those 7,000 in the name of Jesus.
Na wewe uwe mmojawapo miongoni mwa wale watu.
May you be part of the 7,000 in the name of Jesus
Uwe mmoja wa watu wale kwa jina la Yesu.
that are going to finance the church in Africa.
Nini mtasimama kwa ajili ya kudhamini kanisa Afrika?
Hallelujah. They will be so anointed.
Haleluya. Kutakuwa upako sio kwa kawaida.
And the Lord told me, I asked the Lord to show me an example.
Nikamwambia Bwana, hebu nionyeshe mfano.
The Lord just brought me a vision
Bwana akanipatia maono.
of one of my spiritual fathers who went to be the Lord,
Na yule ambaye ni baba yangu wa kiroho mmoja aliyetangulia,
Morris Cerullo.
huyu Morris Cerullo,
By the time he died,
wakati alipofariki,
he had 2 jets.
ye alikuwa na ndege mbili zile ndogo ndogo.
Actually, we were four jets.
Alikuwa na jets, ndege zile za wastani 4.
Personal jets.
Zile zilikuwa ni za kwake, safari zake binafsi.
He had 3 limousine.
Alikuwa na limousine, yale magari ya kifahari ya Kimarekani, alikuwa nayo matatu.
He has a legacy center in Texas. I mean, in Santiago.
Santiago amekuwa na majengo ya kifahari.
Very wealthy, very wealthy institution.
Alikuwa na mataasisi aliyoyasimamisha yanayo.
And the Lord told me, that's one of the examples I'm giving, but I'm raising people in Africa that are going to be greater than him.
Mimi hiyo ni mfano na kuambia tu kile alichokifanya Mungu, lakini nakwenda kuinua watu Afrika watakao kuwa wakubwa kuliko yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
The business of Christ where we are going is not for mediocres.
Ninakwambia kwamba kazi ya Bwana ya Kristo tunakokwenda nayo sio mahali ya wajinga.
Don't just get small offering and be happy for years. You're going to be a poorest pastor all over the place.
Tusibaki watu wa kutegemea sadaka miaka nenda nenda rudi, miaka nenda rudi. Tutakuwa watu maskini wa mahali popote tulipo.
Hallelujah.
Haleluya.
You are going to break camp in the name of Jesus.
Lazima uvunje hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
We are breaking camp in the summit in the name of Jesus.
Tunavunja hiyo roho katika mkutano huu kwa jina la Yesu Kristo.
There is no person who prayed like Morris Cerullo.
Hakuna mtu aliyekuwa naomba kama Morris Cerullo.
He has the biggest intercession ministry all over the world.
Alikuwa na kikundi cha maombi chenye nguvu kwa ulimwengu mzima.
And yet money was not his problem.
Na swala la pesa alikuwa issue kwake, alikuwa tatizo kwake.
He doesn't play with money and business and church and ministry.
Kutania. Yeye hakuwa anacheza na pesa, biashara na kanisa na huduma, hapana.
How can you be sleeping when you're a poor man? Sleeping.
Inakuwaje we maskini unalala kuanzia asubuhi mpaka jioni, unalala, unaamka, unapiga miaya tu,
From morning up to 6, you're sleeping. And you want to take over the kingdom of heaven?
na hapo unategemea kuchukua ufalme wa Bwana, ufalme wa Mungu.
You sleep 7 hours, 8 hours a day.
Unalala masaa 7 kwa siku, eti unapumzika.
A rich man sleeps 3 hours. You are poor, you sleep 8 hours.
Wewe tajiri analala masaa 3, wewe maskini unakaa masaa 7 umelala.
I charge you this afternoon.
Ninataka nikupe changamoto jioni ya leo
Better get where the eagles are.
kwamba lazima uelekee kule waliko tai.
Know where the eagles are flying from.
Pale haijalishi wanatoka wanaenda wapi.
For the last 20 years, you have been with poor people. You are all poor and you are with chicken.
Kwa miaka 20 iliyopita umekuwa maskini, unakaa na maskini, unaishi na kuku. Wakati umefika, anza kuishi na wakubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
I charge you this afternoon
Ninakupa changamoto jioni ya leo.
that God is putting wings of eagles on your hand.
Bwana anakwenda kuongeza mbawa za tai kwenye mikono yako upate kupaa.
You are going to fly. You are going to fly. You are going to fly. I am going to fly.
Unakwenda kupaa.
The 7,000 end-time financiers are going to be raised on the continent of Africa.
Wale matajiri 7,000 ambao Bwana anakwenda kuwainua Afrika
There will be great intercessors.
watakuwa ni waombaji wakubwa,
They will finance the kingdom of heaven.
na wao watadhamini kazi ya ufalme wa Bwana.
May we stand up and pray.
Tusimame juu kwa miguu yetu na tuombe.
Let's just pray.
Haleluya.
Hallelujah. Let's just pray a little bit and just ask the Lord to close your eyes and just pray.
Finika macho yako, fungue moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
So let's just take some few minutes and pray.
Ninataka tuchukue muda mchache tuombe.
Now, all the other businesses, you name them, are just under all those sectors.
Na biashara yote ambayo tumia sema yote yako katika sehemu moja hii.
And I believe that when you look at the superstructure, as you have already seen it, it has over 9 structures.
Na unapoangalia ule muundo wa kimungu umezungukwa na miundo 9, na zote zimezunguka kwenye muundo ule wa kimungu.
And you can get one of them and say, teacher, I want to get these schools. I want to plant this. I want one of them. You are not going to do everything.
Na wewe sio lazima ufanye vyote.
Specialize in one of them.
Unaweza ukachagua muundo mmoja. Kama ni global food production unachukua mahali popote pale, unachukua kile ambacho wewe unaweza kukifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
I believe that's going to be happening. There's a pastor, as you praise in Uganda, he spent 35 years having the vision that we are teaching about now.
Sasa naona magari makubwa yanakwenda kule, wanaingia kule kwenye maeneo yake kule, wanataka kutembelea.
I saw big cars entering his compound. They were asking, who is this man here?
Wanauliza, huyu ni mtu gani kamiliki haya na maono haya?
Hallelujah.
Haleluya.
94 acres, and he has built a community.
Nakwambia ekari 94 na ametengeneza maeneo ya watu kuishi, watu wanapanga huko wanaishi.
He's a very small man, like 75 years old.
Ukimuona ni mdogo hivi, ana miaka 75.
But he has been leading prayer for 50 years.
Alikuwa anaishi kwa maombi kwa miaka 50.
What I'm telling you has just happened 4 years ago.
Ninakwambia, ninachokwambia hiki amekifanya kwa miaka 4 iliyopita.
He has got the vision at 75.
Yeye Maono akiwa na miaka 75.
Some of you from now to 75, you have 20 years, you have 30 years.
Wengine katikati yenu kwa kufikia miaka 75 bado mna miaka 25 ili mufikie.
Don't wait when you are 75 and go and buy land, 90 acres.
Miaka 20 ili mufikie. Wewe usisubiri utakapofikia miaka 75 njoo uende ukanunue sasa maekari.
The time is now.
Muda wa kufanya ni sasa.
The time is now.
Ni sasa.
I'm charging myself and I'm charging you.
Mimi nakwambiaje? Mimi nakupa changamoto wewe na najipa na changamoto.
The time is now for me and you.
Ninakwambia wakati ni sasa, wewe na mimi.
Let's just raise up on your feet and just pray in those areas God has called you.
Nataka tusimame kwa miguu yetu. Ninataka tuombe katika maeneo yale ambayo Bwana ametuita.
Maybe you are in finance, you are in business,
Inawezekana umeitwa masuala ya pesa, mwingine umeitwa kwa ajili ya masuala ya madini, mwingine kwenye mafuta,
you are in minerals, you are in oil, you are in all kinds of businesses.
na wewe uko katika biashara ya aina yoyote.
The anointing of God is upon us right now.
Upako wa Bwana uko juu yako sasa hivi.
The end time anointing to release the end time finances of the kingdom.
Wewe sasa hivi tunataka kuona upako wa kichumi uingie ili uingie katika ufalme wa Mungu.
May that anointing come upon us tonight in the name of Jesus.
Haleluya. Katika jina la Yesu.
May that anointing come upon you tonight,
Upako ule uwe juu yako jioni ya leo,
that you shall finance the kingdom in Africa.
kwamba wewe utakwenda kudhamini ufalme katika Afrika.
That God will give you all the resources you need.
Mungu akupe rasilimali zote unazozihitaji.
That God will give me all the resources I need.
Mungu akupatie rasilimali zote unazohitaji.
That the kingdom of God shall be fathered, Lord.
Ufalme wa Bwana uende mbali na utukufu.
We give you the glory and honor, Jesus.
Tunarudisha utukufu na shangwe kwako.
We worship you, Father, because you are wonderful, you are gracious, Lord.
Tunakuabudu Bwana kwa sababu ya uwema wako Bwana.
We give you the glory because you are faithful, Lord.
Kongo, toka Malawi, toka Tanzania, toka Kenya,
Malawi, from Tanzania, from Kenya, ministers from Uganda.
wahudumu kutoka Uganda.
Father, we thank you, Lord, for all these people that have traversed from Tanzania.
Asante Bwana, watu wote waliokuja hapa Tanzania, tunakushukuru kwa kongamano hili.
We thank you, Lord, for this convocation. We know, Lord, that in Jesus' mighty name.
Ufu kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Give Jesus an praise.
Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Thank you so much. May sit down.
Asante, asante, naomba uketi.
Thank you, Apostle Kapeta, for your work.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji na mchungaji, mama mchungaji Kapeta na wachungaji wa mali hapa,
For Mama Kapeta, for the pastors in this place, the elders of this place, of this church, the elders in Tanzania,
wazee wa kanisa hili na wazee wote wa hapa Tanzania, maaskofu kutoka Kongo na waliotoka Malawi, Tanzania na Uganda.
bishops from Congo, from Malawi, Tanzania, Uganda. We thank you so much
Tunawashukuru wote sana
for attending this convocation.
kwa kuweza kuja kwenye kongamano hili.
May God bless, mightily bless you.
Bwana awabariki sana.
Meet you for those who are coming in Uganda.
Tunaamini kwamba mtakuja Uganda.
That is so good. Thank you, Apostle Kapeta, for your humility,
Asante sana, asante sana Mtume Kapeta
for giving us your all time here.
kwa unyenyekevu na kutupatia muda wako.
Clap for this man of God. Clap for this man of God.
Mpigie makofi Bwana huyu.
Sacrifice.
Pigie makofi. Haleluya.
Forgive us what has not gone right.
Mtusamee kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hayakwenda vizuri.
Next time we are going to do better.
Tunajua kwamba wakati ujao tutafanya vizuri.
Hallelujah. We shall do better because we are going from one degree of glory to another.
Amen. Mnajua kwamba tutafanya zaidi ya hapa kwa sababu tunatoka chini tunaenda kwenye utukufu mwingine.
Can I take the blessings to Uganda?
Ninataka nichukue baraka kutoka Uganda.
Can I take them? Hallelujah. Can I take the blessings to Uganda?
Mnaniruhusu nipeleke baraka Uganda.
Yeah, so we shall ask you to pray for us as we are organizing that summit.
Tutawaombeni muendelee kutuombea wakati tunapojiandaa kwa ajili ya huduma hii,
Because I believe the time for Uganda has come, the time of Africa has come.
kwa sababu ninaamini kwamba wakati wa Uganda unakuja na wakati wa Afrika unakuja.
That summit is going to be the greatest summit ever in Uganda. Okay, they have been there before.
Ninakwambia utakuwa ni mkutano mkubwa sana hujawahi tokea Uganda.
But I believe God is going to use us.
Ninaamini kwamba Bwana atakwenda kututumia.
Keep us in prayer.
Mkae na muendelee kutuombea.
Where's Apostle Mwanguzi? He's out.
Out.
Okay, yeah, he's one of the guys who pray for us. They are one of the teams that we're using. Thank you so much.
Asante sana, Mungu awabariki. Hallelujah. Pige makofi mazuri. Hallelujah.
Amen. Amen.